Baada ya serikali kutenga kilomita za mraba 2500 kwa matumizi ya vijiji toka hifadhi ya pori tengefu la Loliondo, Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi imeanza utekelezaji wa upimaji na upangaji mipango ya matumizi ya ardhi katika vijiji vilivyopo katika halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro ili kuviwezesha vijiji hivyo kupatiwa vyeti vya vijiji na kuepusha migongano ya matumizi ya ardhi. Akizungumza mara baada ya kikao kilichohusisha kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, viongozi wa vijiji na maafisa toka Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi, mkuu wa wilaya Ngorongoro Stephen Mangwala amesema utekelezaji wa zoezi hilo unakwenda kujibu kilio cha viongozi wa vijiji hivyo, kwani kwa mara kadhaa wamefika katika ofisi yake kuomba kupimiwa vijiji vyao.
Kimsingi tupo tayari kwa sababu eneo la 1500 limeshatengwa. Sasa tupo tunatengeneza eneo la 2500 kupima hivi vijiji 14. Manufaa ya upimaji wa vijiji hivi ni yapi? Baada ya kupima hivi vijiji tunaweza tukawa tuna WMA, maana yake uhifadhi shirikishi. Wananchi wanaweza wakapanga ardhi yao vizuri, lakini vile vile watakuwa na hati katika vijiji vyao, wanaweza wakafanyia shughuli yoyote na maamuzi yoyote, kwa sababu hapo awali ardhi hii yote ilikuwa inasomeka kama pori tengefu. Sasa baada ya kupimwa, maana yake ni ardhi halali ambayo watu wanatakiwa wawe na hati na mambo mengine yafananayo.
Mara baada ya kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi, changamoto zilizokuwa zikikabili matumizi mbalimbali ya ardhi katika halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro, hasa katika vijiji 14, itakuwa imepunguza migogoro ya mwingiliano wa kimatumizi ya ardhi kati ya maeneo ya kilimo, maeneo ya malisho, maeneo ya hifadhi, maeneo ya vyanzo vya maji. Lakini pia faida nyingine itakayokuwa imepatikana ni kwamba vijiji hivi vitakuwa vimepimwa, vimejulikana mipaka yake, vitapatiwa vyeti vya ardhi ya kijiji, na hiyo itakuwa imetoa fursa kwa ajili ya wananchi sasa kuweza kuandaliwa mipango kina ambayo itapelekea kila mwananchi kuweza kupata hati miliki ya kimila.
Naye mwenyekiti wa kitongoji cha Esero Elikana Sael akizungumza kwa niaba ya viongozi wa vijiji hivyo ameshukuru serikali kwa kutenga fedha za utekelezaji wa zoezi hilo.
Sisi hatunaga mpinzani wa serikali, wilaya yetu inajua, mkoa wetu inajua. Tunamshukuru sana mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, rais wetu Samia Suluhu Hassan, tuko pamoja naye na tumeitikia. Tunaiomba tuwe kata ya mfano wa kuanza kukatiwa vijiji na kupewa hati cheti cha kijiji.
Awali pori tengefu la Loliondo lilikuwa na ukubwa wa kilomita za mraba 4000 ambapo kilomita za mraba 1500 zilimegwa na kutengwa kwa ajili ya uhifadhi, eneo hilo likipewa jina la pori tengefu la Poloreti. Profiti Manga, Wasafi News, Arusha.